Naam, tumeweza kuchukua maoni mbalimbali kutoka kwa wadau tofauti tofauti wakiwemo bodaboda na mamalishe. Lakini sasa ni muda wa kwenda kuchukua maoni kwa wafanyabiashara wa samaki. Hivyo tunaelekea ili kuweza kujua maoni yao, wao wanazungumziaje siku hii ya wiki ya Mwanakatavi. Kuelekea kwenye maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, wewe kama mjasiriamali mdogo mdogo wa samaki unaipokeaje?
Hii kuelekea adhimisho la sherehe hiyo ninaipokea kwa furaha.
Una wito gani kwa wafanyabiashara wenzako?
Na wito nilionao katika wafanyabiashara wenzangu, ningewashauri wenzangu tubebe mizigo yetu ya samaki, nyanya, kila aina ya bidhaa tukapange huko.
Mama, habari yako?
Salama.
Mtazamaji angependa kufahamu jina lako na biashara unazozifanya, lakini pia unaishi maeneo gani?
Mimi naitwa Ashura Asumani, naishi hapa Kazima Lingini.
Kuelekea maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, wewe kama mjasiriamali mdogo mdogo umeipokeaje?
Mimi nimeipokea vizuri sana tu kwa shangwe na vigelegele au mpaka na vigelegele, na vigelegele. Na mimi natumaini kwamba siku yenyewe mimi matunda yangu haya nauza matikiti, ndizi, parachichi na kadhalika. Naelewa kabisa kwamba watengenezaji wa juisi watakuja wanunue kwangu matunda na nitawahudumia ambao wanaopenda juisi. Na siku yenyewe hiyo ya tarehe 25 nitakuwepo. Karibuni sana.
Una wito gani kwa wafanyabiashara wenzako?
Wito wangu na wahamasisha wajasiriamali wenzangu kwamba siku yenyewe tujitokeze kwa wingi, tufanye kazi, kipato chetu sisi naelewa kwamba kitaongezeka.
Bado tunaendelea kuchukua maoni ya wadau mbalimbali, na hapa mbele yangu tupo na mama. Mama, habari yako?
Salama.
Majina yako?
Mimi kwa jina naitwa Rose John Jacobo.
Wewe ni mjasiriamali wa nini?
Mimi ni mjasiriamali wa biashara, nauza kisamfu na karanga.
Kuelekea maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, una wito gani kwa wafanyabiashara wenzako?
Mimi nina wito wa mama, tusikae nyumbani, tujitahidi kwenye biashara.
Mtazamaji wa PHINU Media, bado tuko kwenye soko hili kuendelea kupata maoni mbalimbali. Na hapa sasa tunaenda kwenye kitengo cha usafirishaji ili kuweza kuongea na dereva. Hapa nimekutana na dereva wa bajaji. Kaka, mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi kabisa. Mtazamaji angependa kufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Samson Macrin Nzalani.
Sawa. Katika kuelekea wiki ya maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, wewe kama dereva wa bajaji umeipokeaje?
Mimi binafsi naweza nikasema ni furaha kwa sababu ni swala ambalo kwa upande wangu mimi litanisababishia mimi nipate kipato kulingana na kazi yangu mimi ya udereva bajaji. Na maana kulingana na mazingira kama hayo hapo, mimi nasema kwamba ni swala ambalo liko vizuri.
Unawaambiaje madereva wenzako kuhusiana na ujio huo wa maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi?
Kwa upande wa mimi naweza nikazungumzia kwamba madereva, nikizungumzia upande kwenye hilo swala, naweza nikawashauri kwamba hiyo siku au hiyo wiki tuwe makini, tufanye kazi kwa utulivu, kwa sababu ni wiki ambayo najua kuna hela. Kwa sababu kinachotuweka hapa mjini ni pesa, yani tunazungumzia pesa. Umeona? Kwa hiyo naamini kwamba tutapata pesa kulingana na ujio au mazingira kama hayo tunazungumzia.
Shukrani.
Asante.
Na haya ni maoni ya wafanyabiashara wa soko hili la Kazima Ringini ambayo mmeweza kuwasikia kuhusiana na maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, ambapo maadhimisho hayo ya wiki ya Mwanakatavi yanatarajiwa kuanza tarehe 25 hadi tarehe 31 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2024. Lengo kuu ikiwa ni kutangaza fursa zote za kiuchumi zilizopo ndani ya mkoa huu wa Katavi. Kutoka hapa maeneo ya sokoni, mimi ni Ana Mhina wa PHINU Media.